Yesu atukuzwe.
I love you, the Lord Jesus Christ.
Mimi kwa jina naitwa Salome Vehaeli.
The surname.
Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo ya miguu.
She had a problems with leg by the time she came here.
Miguu ilikuwa kama ina misumari, nikitembea siwezi.
The legs feel like there are nails in her feet.
Lakini nashukuru maombi ya mahala hapa na vifaa vya kiroho vya mahala hapa.
But she thanked God the prayers of this place.
Kwa kweli nimepona kabisa mzima.
She has gone healed.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
She came the problem with the
Miguu iko sawa.
Iko sawa.
legs.
Hebu ruka ruka kidogo waone namna hiyo, kama unavyoona anaruka akiwa imara kabisa.
The legs had like they had nails in them. She couldn't walk properly. But right now she can jump and she has been healed because of these prayers of
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ehe.
Ushuhuda wa pili namshuhudia mwanangu.
this place. The second testimony. It's about my child.
Alikuwa kimasomo yuko nyuma sana. Alikuwa anapata marks za nyuma kama watu 294, anakuwa mtu wa 18.
Ehe.
Lakini amesogea mbele akafikia mtu wa 10.
Ehe.
Hivi juzi mwezi wa 12 huu amekuwa mtu wa 3.
Amekuwa mtu wa tatu.
And she's testifying
Kati ya watu 294.
Kati ya watu Ametoka kuwa mkia amekuwa kichwa.
upon her child.
Amekuwa kichwa.
Hebu piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
She was among the last people in class, but as we speak right now, she's in the top 3.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo